Mtazamaji wa Richsports, natumaini uko salama kabisa, na leo tuko hapa kuja kukupa update zote ambazo zinaendelea maeneo ya Lontana, ambapo leo tumekuja kuhakikisha kwamba tunakupa habari zote za kimichezo. Leo tuko katika issue ya Simba, ambapo tumetoka kukujuza issue ya Yanga, ambapo Simba leo wamesaini dili kubwa sana la M-Bet, ambapo wamesaini bilioni 26, ambapo ili swala limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wametaka kujua swala limekaaje, na tumesha kujuza. Lakini pia huku watani wa jadi hapa nazungumzia Yanga wameshasaini dili la bilioni 12. Sasa hapo kumekuwa na mkanganyiko sana kati ya Simba na Yanga. Sasa inasemekana wazi kwamba timu ya Simba imezidi kuzua gumzo na imezidi kusaini madili yenye hela nyingi kweli kweli, kwa sababu Simba wameshasaini dili kubwa sana, ambapo dili hili ni bilioni 26.1, ambapo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Wengi wametaka kujua kipi haswa, huku msemaji wao hapa namzungumzia Ahmedally amezungumza vitu vingi kadha wa kadha, huku amzungumzia hapa CEO wa Simba hapa namzungumzia Babla, naye alishiriki kindakindaki na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kuwa safi kabisa kupitia hapa timu hii ya Simba, ambapo Simba wamefanya vizuri kuzindua, na tukopa hapa waandishi wa habari na tumejaribu kukupa update zote ambazo zinaendelea upande wa Rotana, na dili kubwa sponsor wao sasa hivi mpya ni M-Bet, ambapo M-Bet amewekeza chini sio chini ya shilingi bilioni 26.1. Tazama video hapo na tutakuja na wewe baadaye baadaye katika kujuza vitu ambavyo vimehappen katika masuala mazima ya kimichezo. Mimi naitwa Richard Sanga.
Za asubuhi, za mchana na za mchana. Za mchana, wajumbe wote ambao uko hapa, wadau, waandishi wa habari, wageni waalikwa. Kwa awali ya yote, nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika hapa. Leo ni siku kubwa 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 sana, ni siku ya historia, sio tu kwa Simba but pia kwa M-Bet. Ni mara ya kwanza kuona mkataba mkubwa yenye thamani kubwa kwa kampuni mbili za Kitanzania zinaungana leo, M-Bet na Simba Sports Club. Ukiangalia shareholders wa M-Bet, ukiangalia shareholders wa Simba Sports Club wa Tanzania wanaungana kuwekeza kuendeleza mpira wa miguu wa Tanzania. Ahmed ametoa ufafanuzi kwamba leo tunazindua mkataba wetu, tunatoa mchanganuo wa mkataba na thamani ya mkataba. But kikubwa lazima tuelezee why tumefika hapa. Ni kweli kwamba kulikuwa na wadhamini wengi, ni kweli kwamba hii process tulianza mwaka jana mwezi wa 11. Tulikuwa tunapokea ofa mbalimbali, but swali kubwa ni why M-Bet? M-Bet wameweza kukidhi mahitaji yetu. M-Bet ni kampuni kubwa kuliko nyingine kwenye betting industry ya Tanzania. Simba tunajivunia kuwa klabu kubwa Tanzania na klabu bora kwenye kanda wa Afrika Mashariki. Na hivi karibuni unaona kwenye CAF mchezaji wetu Pape Ousmane Sakho amepewa tuzo ya goli bora. Unaona namna ya Simba tunavyoheshimiwa kwenye mashindano ya kimataifa mpaka tumenyanyua nchi kuwa na timu nne kwenye mashindano ya kimataifa. Na leo hii tunaposhindana kwenye mpira lazima tujihusishe na kampuni ambao pia ni washindi kwenye idara yao. Na M-Bet, they are the biggest, they are the strongest. Na bahati nzuri kuna wadau leo wa TRA na Gaming Board wanaweza kuthibitisha kile ambacho nasema. Simba wants to be associated with the biggest and the best in the industry. And this is why we partnered with M-Bet. Simba tunataka kujihusisha na kampuni kubwa na bora kwenye industry yoyote. Ndio maana tumejihusisha na M-Bet. Ya pili ni thamani.
Asante sana, msiondoke, lakini fedha hizi Zinakwenda kukabidhiwa kwa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba, na kwa mantiki hiyo nimkaribishe mdhamini wa klabu ya Simba Bwana Adam Mgoyi, tuje tumkabidhi fedha hizi. Karibu sana. Mali zote za Simba zinazohamishika na zisizohamishika ziko chini ya wadhamini. Kwa hiyo mpunga huu ni lazima tumkabidhi mdhamini. Asanteni sana. Mnaweza mkaendelea. Oh, wajumbe wa bodi, nanyi mpande kwenye stage kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Mkikaa kwenye bodi mnakumbushana kwamba tumeingiza bilioni 26. Karibu Suleiman Harun, Octavian Mshiu, Asha Baraka, Hussein Kita pamoja wote muje kuingia kwenye historia hii ambayo katika utawala wenu mmeitengeneza Simba bora, Simba imara, hatimaye thamani imepanda na hii leo tunachukua mzigo mrefu. Sogeni mbele kidogo kwa ajili ya picha nzuri. Hassan Kikosi, waongoze wenzio kwenye kupata picha nzuri. Fedha kama hizi utaziona kwenye miradi mikubwa ya serikali ya barabara, miradi mikubwa ya serikali ya madaraja, lakini hii leo fedha kama hizi unaziona ndani ya klabu ya mpira wa miguu. Amechagua pesa na sio mapenzi, na alijua angeiweka pesa yake mahala pengine popote Tanzania hii ingekuwa ni upotevu wa fedha na M-Bet wasingemuelewa. Tunaendelea. Bilioni 26.